Hello guys, welcome to Saudi Life Updates in Lovely Mom. Leo naongea kuhusu namna ya kusurvive kwa kazi Gulf countries au Saudi Arabia. Mimi nitaongea kuhusu Saudi Arabia juu niko Saudi Arabia, but hii mostly inatuhusu sisi wote ambao tunachapa kazi Gulf. Kitu cha kwanza, kuna yale yanatuhusu sisi wote, wale wamekemboi na wale wako visa. So guys, kitu cha kwanza ni mshahara. Mwarabu usimwachie mshahara wake ati akuwekee. Don't trust her with your salary. Au umekaa tu umerelax, tarehe yako ya kupata mshahara inafika, wewe umerelax tu, unaona mwenyewe atanipea. Hapana. Nowadays wanawake wengi hawako hivyo. Wengi wanapewa mshahara yako mapema na mister, lakini kama tujuavyo, hawa wanawake huwa wana compete na marafiki zao. Anaona rafiki yake amenunua kitu fulani, yeye pia anataka anunue. Najua hawezi enda kuuliza bwana pesa, ataulizwa ni za nini. Ni wanaume wengine kwa kweli huwa hawapendi ujinga. So huyu mwanamke ataenda hapo kutumia hiyo mshahara yako, alafu aone oh, nitamrudishia polepole. So wakati umenyamaza tu umerelax, ukienda kuuliza ndiye ataanza oh, baba hajapata mshahara. So guys, usiwache tarehe ipite. Kama bado siku 2 au 3 umalize mwezi, muendee mwambie excuse me madam, tena vaa sura ya kazi, umechapa kazi. Ile inakushikanisha wewe ni Mwarabu, ni nguvu zako na yeye pesa zake. So ndio mwambie wewe umeplay part yako, mwambie excuse me madam, namaliza mwezi siku fulani, so nyumbani kuna dharura, nitaomba mshahara wangu ukuwe ready. So hapa atashtuka, hata kama alikuwa ametumia ama ndiye anapanga kutumia, ataogopa. Utaona unapewa pesa zako kwa wakati. Jambo lingine, hao wanawake ni wezi. Anachukua noti ya 200 anaweka katikati. Anachukua noti ya 20 anaweka katikati ya noti ya 200. So guys, hesabu hizo pesa mbele yake. Ukipata haziko zote mwambie hapo, utaona anajifanya anaona aibu ati maleshi maleshi, unaona? Okay, so guys, bora ukitoka na hiyo pesa uhesabu baadaye, atakataa. Jambo lingine, hawa wanawake nowadays wengi wao ni wezi. Usiweke pesa yako kwa kibeti, tembea na pesa yako guys. Kama kwa mfano sisi wale tumechanuka tunanunua hizi stockings. Stockings ni ile inakaa kama socks but ni mrefu na ina expand. So guys, unanunua hiyo, unaingiza pesa zako ndani, alafu unafungia kwa kiuno, so unatembea na pesa zako. Hivyo ndio tunacheza. So guys, cheza hivyo ndio pesa zako zikuwe safe. Jambo lingine guys, usionyeshe Mwarabu uko desperate. Hii inatuhusu especially sisi wenye tumekemboi. Usimuonyeshe uko desperate na hiyo kazi yako, bila kazi yake huwezi survive. Ukiona amekuja sana, mwambie madamu, sikiza, ukiona kazi yangu sio mzuri, tafadhali unaweza niachisha hata saa hizi ukaleta mtu mwingine ambaye utaridhika na yeye. So ukishamwambia hivyo, umepass message kwake, ataona huyu kwa kweli hayuko desperate na hii kazi, so ataanza kurudi nyuma. Jambo lingine guys, your private life. Usiambie Mwarabu maisha yako yote vile yako, hapana. Ndio atatumia hiyo maisha yako, halafu ataanza kukupiga vita nayo. So be careful your private life to reveal kwa hawa Waarabu. Alafu guys, jambo lingine usiargue na hao Waarabu juu always anataka akuwe on the right track. So wewe ukiona ameleta shida, cheza kama wewe, hata kama utaki kazi, usionyeshe utaki kazi kabla akulipe.
Juu wengi wao atakatalia mshahara wako, na nowadays ukileta vita amejua we ni kemboi, ama ukileta mambo mengi anakuitia maaskari. So guys, wewe ukiona utaki kazi yake, to be safe, cheza mjinga akulipe mshahara, halafu ukienda usirudi kwake, ama kama ni mambo mnaweza suluhisha ukiwa kwako, mtasuluhisha alafu urudi. So guys, play safe, ni Saudi Life Updates. Alafu maoni yenu mnaweza rusha hapo kwa comment juu yatatusaidia. Maybe wewe una maoni tofauti unataka kutusaidia, ndio tuchape kazi Gulf, we are hustlers. So guys, ni Saudi Life Updates, ni Lovely Mom. Mwah.